Injinia aingia mzigoni huko huko aliko. Huko huko aliko anatembea na karatasi.
Anatembea na mikataba.
Na mikataba. Baada ya hapo tutakaa kwenye kochi jeupe.
Okay.
Anashusha tu.
Shusha vyuma.
Kwa mfano mimi nikienda zangu South Africa nikawa nafanya mazoezi, nimependeza. Engineer anaweza
Ukiwa na virasta tu ukiongea Kifaransa umeisha.
Engineer anakutana na mimi.
Yaani wewe Yanga moja kwa moja Jangwani.
Ukiwa na virasta.
Virasta ukiongea Kifaransa Kiswahili fulani cha Kikongo Kongo, umeisha.
To be honest. Engineer Hersi akifanikiwa kumaintain hiki kikosi chake alichonacho, asiondoke mchezaji, ila akawa anaongeza wachezaji within miaka 3 Yanga
Hasa asiondoke.
Sasa timu sitakuwa na wachezaji 100.
Eti jamani, wachezaji wa kigeni sasa kwa 20.
No, no, no. Kuna wachezaji ambao wanaondoka kwa sababu ya viwango. Alafu kuna wachezaji ambao wataondoka kwa sababu ya ofa za kutakiwa na vilabu vingine.
Mfano mimi sidhani kama Yanga atamruhusu Mayele japokuwa kuna ofa nyingi zinamtaka.
Ninachokizungumza ni kwamba Maana yangu ni hivi. Kumaintain kwanza kikosi ni kubakisha wachezaji wazuri ambao wako ndani ya timu, kitu ambacho amefanikiwa kuongeza mikataba. Kuboresha kikosi ni kuongeza wachezaji wengine ambao pia ni bora zaidi ya hawa waliopo kwenye timu. Siku zinavyozidi kwenda kuna wachezaji ambao pia umri unaelekea ukingoni. Maana utaanza kurelease mmoja baada ya mwingine. Lakini wakati una release mmoja baada ya mwingine tayari kuna wachezaji ambao tayari wako kwenye timu, ambao wako kwenye, wana ile quality ambayo unahitaji kwenye timu yako. Wanaanza kuingia taratibu taratibu. Ambao sasa mwisho wa siku unakuja kukuta ndani ya miaka 4 timu haijamomonyoka. Na kama unakuta ndani ya miaka 4 kama kuna mchezaji ameondoka ni wawili au watatu. Lakini tayari hao wawili au watatu ambao wameondoka tayari kuna replacement sahihi za watu ambao tayari wameshaanza kuingia taratibu taratibu. Mfano leo Yanga walikuwa na Fiston Mayele, wamemwongeza Kennedy Musonda. On which leo ukiwaambia mashabiki wa Yanga tunataka tuachane na Kennedy Musonda, hakuna shabiki ambaye atadoubt. Watu wataona fair tu, sawa. Lakini kwa nini wamemleta Musonda mapema? Kwa sababu tayari wanataka mtu ambaye atakuja kumreplace Mayele in case atapata injury au itatokea labda ofa imekuja kubwa zaidi au labda sijui imetokea nini huko mbele. Ndio maana wamemleta Kennedy Musonda ambaye anaanza kuadapt taratibu taratibu kwenye kikosi cha Young Africans. Huu msimu huu hatujaona performance yake nzuri sana. Lakini msimu unaokuja unaweza ukashangaa wakashindana magoli wenyewe kwa wenyewe kama Simba alivyokuwa anafanya msimu wa mwaka juzi. Alikuwepo Chris Mugalu, alikuwepo Meddie Kagere, alikuwepo John Bocco. Msimu unaisha ni goli 15 16. Wote wamefatana 14. Wote wamefatana watu watatu. Yaani ulikuwa unapita ile top scorer ya wachezaji wa Tanzania, wachezaji wa sita wote, wachezaji watatu wa Simba wapo kwenye ile top 3.
Top 3.
Ndio kitu ambacho kocha wa Yanga anakihitaji pia kwa msimu unaokuja. Kwa